Subhanallah.
Unadhania nani atawaswalisha? Adam baba yao? La. Unadhania ni Nuh? La. Zakareke njira simba yejira na mawima, mahala pale pana mwenyewe. Sayyiduna Jibrail akamkamata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akamtanguliza mbele. Mtume akawa ni ashraf, ni akram, ni mtu wa kwanza kuwaswalisha mitume wote mpaka baba yake Adam alayhi salam. Lakini akafikia mahala Sidratul Muntaha ambapo Jibraili alishindwa kutangulia, akamwambia mtume wetu Muhammad, taqaddam, tangulia mbele. Lau taqaddamtu khatwatan lahtaraqt, lau nitatangulia mimi nitaungua. Sayyiduna Muhammad anamwambia Malakul Maut, naomba unipe subira, aje Jibraili. Jibrili anashuka, anakutana na Malakul Maut, anamwambia, je, umeshaichukua roho ya Muhammad? Hal qabadta ruha Muhammad, umekushaichukua roho ya Muhammad? Malakul Maut anasema la, ameniambia mpaka wewe ufike. Anamwambia Malakul Maut, hivi huoni pepo imepambwa kwa ajili ya kuipokea roho ya Muhammad? Hivi huoni hurul ain wanajiandaa kuipokea roho ya Muhammad? Malakul Maut akashuka, Jibraili akashuka, Sayyiduna Muhammad akaambiwa ni Jibraili, wala al-akhiratu khairun laka min al-ula, muda wa kuondoka umefika na akhira kwako wewe ni bora zaidi. Kwa hivyo ndugu zangu, mtu huyu roho iliyotolewa amezungukwa ni malaika, amezungukwa ni malaika, amezungukwa ni watu wake wa karibu. Malaika anaomba idhini, lakini huyu vile vile amekufa. Kullu man alaiha fan, vitu vyote vitakufa, hakuna atakayebakia. Kwa hivyo ndugu zangu, kama sote tutaondoka, kubwa zaidi la kwanza ni mtu kupambana na nafsi yake, ahakikishe nafsi yake iko salama, ahakikishe nafsi yake ni nafsi hata kesho ikitolewa basi iko radhi na Mungu.